Alama ya pili, wa min alalamat, na miongoni mwa alama, alghaflatu an taallumi alilmi shar'i, ni watu kwenda kughafilika kuisoma elimu ya kisheria. Tunapokwenda kughafilika kuisoma elimu yetu ya dini, fahamuni ya kwamba una alama miongoni mwa alama za watu walioghafilika. Kama hutaki kusoma elimu ya kisheria, hiyo ibada waifanya kwa mazingira yapi? Kama hutaki kusoma elimu ya dini, vipi unaweza kujua hadha halalun wa hadha haram, hili ni halali na hili ni haram, ukalifanya la halali ukaliacha la haram? Sasa katika alama za walioghafilika ni wale ambao wataghafilika kwenda kuisoma elimu hii ya kisheria. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, i'lamu anna dinakum dinu ilmin wa ma'rifatin, mnatakiwa mfahamu ya kwamba hii dini yenu ya Kiislamu ni dini ya ujuzi na ni dini ya maarifa, walaisa dina jahli, sio dini ya ujinga kama wengine wanavyodhania. Wa kullama kana almuslimu akthara ilma, na kila anapokuwa Muislamu elimu yake ni nyingi zaidi, kana ahra an yatamassaka bihi wa yathbuta alayhi, anakuwa ni mwenye nguvu zaidi ya kushikamana na dini yake na kuwa na msimamo katika dini yake. Leo wengi tumetolewa ndani ya Uislamu, tumekuwa sio Waislamu kwa kudanganywa na vitu ambavyo ni vidogo tu. Leo angalieni kule ushago au kule mashambani, mama zetu na baba zetu na dada zetu na watoto wetu wanavyotolewa katika Uislamu na kupelekwa sehemu ambayo ni tofauti na Uislamu. Kwa sababu gani? Maisha yamempiga, amekuwa ni fukara, hana mbele wala nyuma. Anatokea mzungu huko au anatokea mtu yoyote ambaye si Muislamu, ana shirika lake la kulea mayatima, ana shirika lake la kutoa misaada. Akija pale akiojioji na kuuliza uliza, anaeleza ile hali yake. Tena mbaya zaidi, anaulizwa, je, maimamu au Waislamu wenzako wanakusaidia kwa lolote? Angalia vile vita, anasema ya kwamba sijaona imamu, sijaona yoyote hapa, nipo na wanangu hawa, mume wangu amefariki, kaniachia watoto sita bado wadogo, wataka kuangaliwa, wataka kusomeshwa. Leo mimi napambana na hawa watoto kama hali yetu unavyoiona. Kinachotokea nini? Anamwambia mimi nitakuwa tayari kila mwisho wa mwezi mama, itakuwa na kuwekea kwenye akaunti yako 30,000, na hawa watoto wako wote nitawasomesha kuanzia walipo mpaka university, lakini kwa sharti moja, mumkubali Yesu. Angalia huo mtihani sasa, mumkubali Yesu. Atamkubali? Hamkubali? We Muhammad ulikwenda ukamsaidia? Ndio pale sasa anawekwa Yesu, anawekwa na nani? Na Muhammad. Mama anasema nimekubali Yesu ni Bwana kuanzia leo. Anabatizwa yeye na watoto wake, basi mambo yanakwenda, maisha ndivyo walivyo, wanakwenda. Hii yote mpaka kubadilishwa ni kwa sababu gani? Watu wameghafilika na elimu hii ya kisheria. Lau kama unaijua dini yako, lau kama unaifahamu elimu yako ya dini hii, wallahi utakuwa na msimamo. Utajua ya kwamba huu ufukara na huu masikini ni sehemu ya mitihani yetu sisi wanadamu. Lakini kwa sababu huna msingi wa elimu ya kisheria, ndio pale uko tayari kumpokea Yesu na kutoka ndani ya Uislamu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wenye kumwogopa Allah zaidi ni wale ambao wenye elimu ya nini? Ya kisheria. Faman kana billahi a'rafa, anasema mwanachuoni huyu, Faman kana billahi a'rafa, yule ambaye atakuwa mbele ya Allah ana elimu ya kumjua zaidi Allah jalla fi ula, kana minhu akhawafa, itakuwa kwa Allah ana hofu zaidi na Allah. Lakini sharti uwe na elimu ambayo ni ya nini? Ni ya dini. Kaangalie Suratu Fatir aya nambari 28. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, man salaka tariqa al-ilmi shar'i, yoyote ambaye atakuwa tayari kufuatana na kushika njia ya kutafuta elimu hii ya kisheria, elimu hii ya dini, faqad arada Allahu bihi khaira, hakika Allah mtu huyo amemtakia kheri. Ukimuona mtu mashaallah na utu uzima aliyokuwa nao na mvi zake alizokuwa nazo, yuko hapa anapambana aisome dini yake aifahamu. Fahamu huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri. Waman taraka alilma shar'i, na yule ambaye atakuwa yupo tayari kuiacha elimu hii ya kisheria, fakad ishtara khusra, hakika mtu huyu amenunua hasara. Ukimwona mtu yeye kazi yake ni kuipinga elimu ya kisheria, amechagua mambo ya elimu ya kidunia, anahitaji watoto wake wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe mapilot. Tuelewana vizuri? Fahamu ya kwamba huyu mtu anapokwenda kuipuuza elimu yake ya dini, akawa ameishika elimu ambayo ni ya kidunia kwa ajili ya manufaa ya hapa duniani, siyo ya akhera, huyu mtu moja kwa moja amepata hasara katika hii dunia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anayemtakia kheri, yufaqihuhu fi din, humpa ufahamu wa elimu ya kisheria katika dini. Ukimuona mtu ambaye ana elimu ya kisheria na anaifanyia kazi kama alivyoisoma, fahamu Allah ndiye ambaye amemtakia kheri mtu kama huyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3116, Muslim kaipokea kwa nambari 1037. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1194. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-ilmu tariqul fawzi bil jannati, elimu hii ya kisheria ni njia ya kumfanya mtu kuipata pepo ya Allah jalla fi'ula. Wa sabilu najati minan nar, na ni njia ya kumwepusha mtu kutokamana na moto. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, man salaka tariqan, yoyote ambaye atashika njia ama ataifuata njia, yaltamisu fihi ilma, njia hiyo anatafuta ndani yake elimu ya dini, elimu ya kisheria, sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati, Allah atamfanyia wepesi na urahisi wa njia ya kuelekea kwenye pepo ya Allah. Leo kila mmoja hapo ukimuuliza, hal turidu aljannata, je, unaitaka pepo ya Allah? Yakulu laka madha? Naam, anakwambia ndiyo, mimi naitaka pepo ya Allah. Kama waitaka pepo ya Allah, fa alaika bililmi shar'i, ni juu Uisome elimu hii ya kisheria. Leo wallahi, watoto wadogo hawa ambao ni watoto wetu kwenye majumba, wazazi hawana mpango nao katika elimu hii ya kisheria. Baba akitoka kazini akirudi nyumbani, yeye la kwanza atakalouliza, watoto wameenda shule leo? Mke atasema ndio, wamekwenda shule. Wamefanya homework? Ndio wamefanya homework. Bila shaka wamekula chakula, wamepumzika. Ndio mume wangu. Haya basi inshallah, haina shida. Yaani mzazi huyu haulizi, je, mtoto wake ameenda madrasa? Je, mtoto wake amesali? Wallahi hataki kujua lolote. Kwa sababu gani? Hana mpango na elimu ya dini yake. Yeye mpango wake ni elimu ya kidunia, ili mtoto wake awe ni msaada kwake, awe injinia, pilot, daktari na kuendelea. Lakini madrasa atakuwa ni mwalimu wa madrasa tu, mishahara yenyewe ni ya kuungaunga. Walimu mpaka waende kwenye makampuni wakaombe misaada. Sasa imekuwa mpaka kwa watoto wale, maisha yetu kama maasatidha ni onyo, ni tahadhari kwao. Mzazi anamwambia, hutaki kusoma shule wewe, unataka kuwa kama shekhe fulani, naona wapenda penda sana madrasa, muangalie yule shekhe wako, hana mbele hana nyuma. Wallahi inakuwa ni mtihani katika maisha yetu sisi mashekhe. Juzi naangalia klipu moja, shekhe mmoja anazungumza kwa uchungu sana. Alipokuwa anaeleza, alipokuwa ametumwa, yeye ni mudiru wa madrasa, yani mwalimu mkuu wa madrasa. Sasa katika wale walimu wake pale kuna mmoja ambaye alikuwa anahitaji kwenda kuposa sehemu, yani kuna binti ambaye amemuona anahitaji afanye nini? Amuoe. Akamtuma yule mzee ambaye ni mwalimu, ana elimu hii ya dini, anamwambia shekhe, bwana, naomba kama mzee wangu umenilea kama mwalimu wangu mkuu kwenye hii madrasa, uende ukanitolee posa mahala fulani. Shekhe hakukataa, akaamua kufunga nini? Kufunga safari. Mtumwa uawa hauawi. Shekhe amekwenda pale na kilemba chake na kanzu yake, mashallah, tasbihi nyingi, istighfari nyingi. Ameenda pale akagonga hodi, kakubaliwa, karibu, salamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya jamani, nimekuja hapa nina ujumbe wenu. Haya, ujumbe gani bwana? Kuna ustadhi wangu mmoja aitwa fulani, ni ibnu fulani, amekuja kunituma mahala hapa, lengo ameona binti yenu anataka kumuoa, kwa hiyo amenituma mimi nimletee maneno. Alichoulizwa hivi, shekhe, unataka mtoto wangu akale vitabu? Maana inajulikana wazi kwamba mashekhe wao saa zote ni qala Allah qala Rasul, na mishahara yenyewe ya kufanya nini? Ya kuungaunga. Anaulizwa hivi, mtoto wangu wataka ende akale vitabu? Kwa nini? Mbona asema hivyo mzee wangu? Na mshahara wenyewe ndio huwa anasubiri kila Alhamisi tumletee 20 20, kisha alafu hapo hapo apate mahari ya kumlipa binti yangu, hapo hapo tusimame naye kwenye harusi. Siko tayari mtoto wangu akadhalilike, siko tayari mtoto wangu akateseke. Shekhe bwana akakosa bwana mke wa kuoa kwa sababu tu ni mwalimu wa dini. Shekhe, hii si dharau shekhe? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan, yule mwenye kuifuata njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta ndani ya njia hiyo elimu ya kisheria, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah anamfanyia wepesi na urahisi wa njia ya kwenda peponi. We mdharau, lakini mwenzako yuko kwenye njia ya kwenda wapi? Kwenye pepo ya Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2699. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6298. Qala al-Imamu Ahmad, amesema Imamu Ahmad rahimahullah, la shay'a ya'dilu al-ilma, hakuna kitu ambacho Kinaweza kuwa sawa na elimu ya dini na elimu ya kisheria, liman sahhat niyatuhu, kwa yule ambaye nia yake ya kuisoma hiyo elimu itakuwa safi. Sio kila anayesoma elimu hii ya kisheria nia yake ni safi. Ndio maana Imamu Ahmad akasema hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa sawa na elimu ya kisheria kwa yule ambaye nia yake ya kuisoma elimu ya kisheria itakuwa ni safi. Qila lahu, akaulizwa Imamu Ahmad, wa kaifa tasihu niyatuhu, na vipi nia yake itakuwa safi huyo mwenye kuisoma hiyo elimu? Qala, akasema an yanwiya bihi rafaa aljahli an nafsihi, kwanza anatakiwa wakati anaitafuta na kuisoma elimu ya kisheria nia yake iwe safi ya kuondoa ujinga kwenye nafsi yake. Yaani wewe unakwenda madrasa, unasoma madrasa, nia yako inatakiwa mimi kukanyaga madrasa ni kwa ajili ya kutoa ujinga ambao uko ndani ya nafsi yangu. Wa rafaa aljahli an ghairihi, na vile vile kuondoa ujinga wale ambao kwamba ni tofauti na yeye. Ukiwa nia yako ni hiyo, unakwenda kuisoma elimu ya kisheria, fahamu ya kwamba wewe elimu yako haiwezi kufananishwa na kitu chochote. Kwa nini amesema nia yake iwe safi? Mwangalieni Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usb ulil quwwa. Angalia vizuri hapo, huyu ni Qarun ambaye alikuwa ni sehemu ya watu wa Musa. Allah alimpa mali, mali ambayo hazina yake, funguo zake zinabebwa na watu wenye nguvu. Lakini wale watu ambao kwamba walomzunguka Qarun wakamwambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hii mali Allah aliyokupa iwe ni sababu na chanzo uitafutie akhira, lakini usisahau sehemu yako katika dunia pia. Kuna kula vizuri, kuvaa vizuri, kuishi maisha mazuri. Huyu jamaa akasema nini? Innama utituhu ala ilmin indi, hakika si vinginevyo, hii mali yote mnayoiona hapa nimeipata na nimepewa kulingana na elimu niliyokuwa nayo mimi. Unaona sasa? Na leo kuna watu ambao kwamba wanasoma hata elimu hii ya kidunia, lengo lake ni nini? Lengo lake aje awatumikishe watu ambao kwamba hawana elimu hiyo, aje apate kazi ambayo iliyokuwa bora, wale wengine hawaone kama mavi kinyesi. Na leo ndivyo ilivyokuwa. Mtu yoyote ambaye amesoma, hasa ukisikia amesoma nje huko, ah bwana, mwanangu amesoma Amerika bwana, amemaliza university ya Amerika bwana, basi huyo atakuwa ni mfalme katika hicho kijiji. Na yule bwana Mwenyezi Mungu akimpa sasa kipato, ndiyo kabisa ameandika mtu kazi, ameharibu kazi, anamtukana vibaya. Yule akimwambia samahani bwana, mimi ni rika la baba yako bwana, wewe nyamaza bwana, watu walipokuwa watafuta mali wewe ulikuwa wapi? Si tumesoma bwana, ndio maana tuna mali kama hivi bwana. Huu ufukara wako na umaskini wako na njaa yako si imekuleta kwangu hapa? Unaona mtihani shekhe. Kwa hiyo hata yule mwenye kusoma elimu ya dini nia yake inatakiwa iwe safi. Ikiwa safi, haiwezi kuwa sawa elimu yake na kitu chochote. Maneno haya yanaenda kwenye kitabu li Al-Ilmi lil-Uthaymin, ukurasa ni wa 22. Ndugu zangu katika imani, naomba nimalize hutuba yangu, naona wakati umekwenda. Waqala Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, talabu lilmi afdalu min salati nafila. Sikiliza balaa, kutafuta elimu hii ya kisheria ni bora zaidi kuliko swala ya sunna. Ile swala ya sunna ambayo unayoiswali.
Sio bora kama yule ambaye mwenye kutafuta ni elimu. Unajua ni kwa nini? Hiyo swala ya sunna utaiswali biduni ilmi? Lazima utakapoiswali uwe na elimu nayo. Ndiyo maana elimu inakuwa ni bora kuliko swala yenyewe yani ya sunna. Walaysa ba'da alfaraidhi afdalu, na hakuna baada ya faradhi kitu bora zaidi min talabi ilmi, kama kutafuta elimu. Waman la yuhibbu alilma fala khaira fihi, na yule ambaye haipendi elimu ya kisheria hana kheri ndani yake. Haya, jiulizeni wazazi, sote tunaipenda elimu ya kisheria. Jiulizeni wazazi, leo fees sawa sheikh, karo ile ya madrasa, mwanafunzi anatakiwa kichwa hiki kimoja alipe sijui ni shilingi 400. Leo mzazi anadaiwa 400 hiyo karibu miezi mitano, 400 hiyo karibu miezi mitano sheikh. Alafu 400 hiyo hiyo ndio yatakiwa ipatikane alipe mwalimu huo mshahara. Alafu hapa twadai twaipenda elimu ya kisheria, yaingia akilini? Mtoto yule akirudishwa nyumbani, nenda ukatuulizie pesa yetu bwana ya fizi. Mtoto akifika nyumbani tayari ashapata muda wa kupumzika. Mama anakuja juu, huyu mwalimu naye apenda pesa kama nini, 400 tu amrudisha mwanangu nyumbani. Kule shule wewe wamsomesha mwanao, shule ambayo ni ya ghali. Mtoto ukimuona kati ya mguu tu nyumbani tayari nywele zimekusimama, amani imetoweka, waanza kutafuta nini? Kutafuta pesa umrudishe mwanao wapi? Shule. Kwa nini mtoto akirudishwa madrasa huhangaiki, lakini mtoto akirudishwa shule unahangaika? Hii inamaanisha ya kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa vitendo huu unamfahamisha mtu yeye ni nani kuliko ulimi wa maneno. Vile vitendo vyako tayari kuhangaika na kutafuta pesa umrudishe mtoto shule, lakini akirudishwa madrasa uhangaiki, tayari matendo yako yanaonyesha shule ni bora kuliko madrasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenzi katika imani, nenda kwenye kitabu Musnadu Shafi'i, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 18, utayapata maneno haya. Namaliza na kauli ya mwisho. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, babun min alilmi nataallamuhu. Msikilize Abu Huraira, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema babun min alilmi, ule mlango mmoja ambao wa elimu tunaousoma katika kitabu, nataallamuhu, ambao tunaojifunza, ahabu ilaina, unapendeza zaidi kwetu sisi masahaba, min alfi rakaati, kuliko kuswali rakaa 1000 za sunna. Allahu akbar. Sikiliza Abu Huraira huyu anasema mlango mmoja wa elimu ambao tunakaa tukasomeshana ni bora na tunapenda zaidi kuliko mtu kwenda kusali rakaa 1000 za sunna. Wasami'tu nabiyya, anamaliza anasema wasami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, na niliwahi kumsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yaqulu, akisema idha jaa almautu litalibi lilmi, kinapomjia kifo kwa huyu mwenye kutafuta elimu ya kisheria, yani mfano yuko boarding, yuko madrasa, au yuko day lakini yuko madrasa, anatafuta elimu, malakul mauti anamtembelea akiwa anaitafuta elimu ya kisheria. Wamata ala halihi, akafa hali ya kuwa yuko kwenye elimu hiyo, fahuwa shahidu, na akifa ni shahidi. Yani akifa ni shahidi amama Allah. Halafu unalinganisha elimu ya kisheria na mambo mengine shahidi. Leo hapa maal asafi shadid, wapo wazee wetu Hawana elimu hiyo. Swala zenyewe ni za kuungaunga, ibada zenyewe wanazozifanya za kuungaunga, lakini haujachelewa na wala hatumlaumu huyo mzazi wako ambaye hakukupeleka madrasa. Pengine ulipelekwa pia ukaingia mitini, lakini hujachelewa. Wale masahaba ridwanullahi alaihim walisilimu, hawa ambao tukiwataja leo twasema radiyallahu anhum waradu anhu. Hawa wengi wao wamesilimu, walikuwa wanamvi, ni wazee na wamesoma. Leo wamekuja kuwa makhalifa, ni viongozi. Leo siku ya Ijumaa huwa tunawakumbuka na kuwataja. Kwa nini? Uzee kwao haukuwa ni nini? Haukuwa ni shida ya kutafuta elimu ya kisheria. Lakini leo njoo uweke darasa tu hapo. Sikwambii kwamba weka ubao useme ya kwamba inshallah wale wazee ambao umri umesogea sogea, tumefungua madrasa ya watu wazima hapa, njooni inshallah msome. Hatusemi hivyo, maana hawatokuja. Na yule ambaye ataamua kuja hapo atakaa, atakuangalia, wafundisha hadithi ndogo tu, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Alafu baada ya dakika 20 muulize, hivi mzee wangu, ile hadithi ambayo nimekufundisha waikumbuka? Hadithi gani mwanangu? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Hebu naomba mzee nitafsirie hiyo hadithi. Atakwambia mwanangu, nitakumbuka nyumbani, sijaacha unga, sijaacha sukari, nitakumbuka hiyo hadithi. Inna lillahi wa inna, msiba. Maneno haya Abu Huraira utakwenda kuyapata katika kitabu kinachoitwa Lisanul Mizan, kitabu nambari 2, ukurasa ni 507.